Mkono wako na uhitaji sasa, umeinuka juu anga bila hasa, machozi yananivuta chini zaidi, usiku wa giza acha nuru ing'aye, maji ya bahari yanapanda,
Karibu. Nakusikiliza.
Tino mpenzi wangu, nakupigia simu zangu upokee, nakutumia meseji zangu pia ujibu. Shida nini mpenzi wangu?
Nani mpenzi wako? Sikia Anita. Kuanzia leo mimi sio mpenzi wako. Usinijue kuwa mimi ni mpenzi wako. Kuanzia leo mahusiano na wewe mimi sina. Nafikiri tumeelewana.
Umebadilika mpenzi wangu Tino,
Wewe hujanielewa nilichokwambia.
siwezi kukuelewa kamwe.
Sikia. Utanielewa.
Nilijikaza nikajipa moyo, ukasema hatima yetu iko mbele. Kupita popopo ukawa kimya, mapenzi yamekufa, lakini mimi bado hapa. Nilijikaza nikajipa moyo, ukasema hatima yetu iko mbele. Kupita
We kichaa, nani kakwambia uje unishike mimi?
Kwani mimi sistahili kukushika msichana mrembo kama wewe?
Ndiyo ustahili, we si chizi tu sikichaa. Unawezaje kunishika mimi?
Ah, sawa. Mimi ni kichaa, lakini huenda ukichaa wangu mimi ukawa na afadhali kushinda hata ukichaa wako wewe. Maana hapo ulipo tumboni humo kuna moto. Joto si joto, fukuto si fukuto. Nafsi yako imeingiwa na simanzi. Ila kuanzia sasa mimi nitakuwa rafiki yako.
maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi. Sauti yako ni upepo wa tumaini, mkufunzi, niokoe na dharura hii, niokoe mkufunzi, sitaki kupotea, mwongozo wa
Ah, bwana director, naona unaweka kamera sawa bwana.
Si unajua tena hizi kazi zetu nazo bila kuweka mambo sawa tupati kitu quality.
Sawa sawa. Na mimi nataka kuwa mwigizaji au sifai?
Kwa nini usifae? Unaweza.
Asante sana director. Lakini director, kwenye tasnia yenu kumekuwa na ukiritimba mwingi sana.
Ukilitimba kama upi?
Ndiyo. Safi. Kumekuwepo na chuki baina ya wasanii na wasanii. Kwa kifupi, wasanii hawapendani. Haitoshi, wasanii wachanga wananyonywa sana na maproducer wakubwa. Matokeo yake wanaamua kuangua kilio cha samaki. Pia kuna wimbi la watoto mabinti wa kike ambao wanaingia kwenye tasnia yenu, wanakutana na changamoto. Au unaogopa?
kuzama bila nafasi.
Utanishawishi vipi mimi niwe msanii?
Sauti yako ni upepo wa tumaini, mkufunzi,
Aliongea kama ana ukweli hivi. Anyway.
niokoe mkufunzi, sitaki kupotea, mwongozo wa neema kwako nizungukea, katika dhoruba naomba uniseme, niokoe mkufunzi, nuru itawale
Ah, bora nimekuona bwana. Msichana mrembo.
Una shida gani?
Ah, mimi sina shida yoyote ile. Ila nina ujumbe wako. Kuna siku nilikuona, nilikusikia unasema kwamba wanaume wote ni mbwa. Ulikuwa na maana gani?
Nilichomaanisha mimi ni hivi, kwani unajua kama wanaume wote malaya, ndio maana mimi nikawaita mbwa.
Ah, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa maana yako kubwa sana hiyo, si ndio? Ila kaa ukijua hao hao wanaume unaoita mbwa si malaya, na ndio hao hao wamewapangia wenzako nyumba huko za kifahari, wamewanunulia wenzako majumba ya kifahari, amini magari ya kifahari, pia wanawasomesha vyuo hao wanaume unaoita mbwa. Kaa ukijua bahati sio ya kwako wewe, ila mimi na wewe tunaweza tukawa wapenzi. Na utaishia kudanga hivyo hivyo. Shauri yako, unanikataa mimi?
nilijikaza nikajipa moyo, Kasema hatima yetu iko mbele, kupita upepo ukawa kimya, mapenzi yamekufa lakini
Karibu, nikusaidie nini?
Okay, asante sana kwa ukarimu wako, maana angekuwa mtu mwingine asingenielewa kabisa. Anyway, Anita nimemkuta.
Ametoka.
Ah, naweza nikaingia ndani nikamsubiria.
Kwani wewe nani yake?
Ah, mimi ni rafiki yake wa damu.
Ah, karibu.
Oh, my friend. Leo mimi ni mgeni wako bwana.
Bora hata Danita umekuja, kuna mgeni wako.
Maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi. Sauti yako ni upepo wa tumaini, mkufunzi, niokoe na dharura hii, niokoe mkufunzi.